Lakini kwa kipekee kabisa namshukuru sana mwenyekiti wa bodi kwa niaba ya management nzima ya DAWASA wakiongozwa na ndugu yangu Bwana Kingu kwa kazi nzuri na kubwa walioifanya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza DAWASA watenge bilioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanapelekwa katika taasisi zote na manyumba yote yaliyopo katika eneo la halmashauri ya Chalinze. Mimi binafsi yangu ndio maana nataka niseme hili kwa sababu kwa kipekee kabisa nishukuru bodi, lakini hasa mtendaji wetu mkuu wa DAWASA ametueleza kwenye taarifa yake kwamba wamepanga kutumia katika mwaka wa fedha unaokuja bilioni 1.3, yani mara mbili ya kile ambacho rais ameelekeza. DAWASA tunawashukuruni sana. Mnampa heshima rais wetu, lakini pia mnatupa heshima wanachalinze. Ndio maana leo hii mimi naposimama naweza kukwambia kabisa kwa jeuri kubwa kwamba hakuna sehemu yoyote katika Chalinze hii ambayo utakwenda watu watakuuliza maji.
Lakini kipekee niwapongeze sana management ya DAWASA kwa kazi nzuri wanayoifanya. Na Mheshimiwa Mbunge, naomba kwa yale uliyosema nikuhakikishie kamati hii tumekuwa bega kwa bega kuisaidia taasisi ambayo ni muhimu sana katika upatikanaji wa maji mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika maazimio ya bunge hili, kati ya maazimio tuliyoyaingiza kutoka kwenye kamati yetu, kati ya maazimio 14, mawili yalikuwa ni kwa ajili ya kuisaidia DAWASA. Serikali imewekeza fedha nyingi. Tumeona tangia miaka 2001 mpaka sasa 2023 fedha nyingi takriban bilioni 160 zimewekezwa kwenye mradi huu. Ilianza fedha ya kwanza bilioni 23, kaja fedha ya pili ilikuwa bilioni 53.7, sasa fedha ya tatu hii ambao wanaendelea ni bilioni 83.8. Hapo kuna aspect kubwa. Serikali imekuwa kama mfadhili, lakini hii fedha nyingi ni mkopo. Tumeona tumepata mkopo kutoka benki za Falme za Kiarabu Badea, tumepata mkopo kutoka India katika mazungumzo aliyokuwa anatuambia hapa DG. Sasa sisi kama kamati, lengo letu ni kuona kwanza huu uwekezaji unakuwa na ritani ambayo itatusaidia sisi kulipa mikopo hii ambayo serikali imejikomiti. Baada ya kusema hayo, yako mengi mengine tutasema pale. Makamu mwenyekiti wa bodi ni kushukuru, katibu mkuu ni kushukuru sana, DG umekuwa very cooperative. Ni DG ambaye tumefanya naye kazi au kwa muda huu ambao umeingia, ni DG very cooperative na kamati yenyewe iko very comfortable, na hata alipokuja kwenye kamati yetu ni kamati kidogo ina debate kali sana. Na ni kweli mimi niko serious kidogo. DG ambaye hawezi kuhandle kuown taasisi yake na dakika 5 bwana utupishe wewe, huwezi, hatuwezi kuwa tunapoteza muda, tuna mambo mengi sana, nchi ni kubwa. Kwa hiyo bwana amekuwa very serious, committed na anajua anachokifanya. Na hata siku ile sikusubiri tutoke nje, pale pale nilimwambia brother, keep it up, unafanya kazi nzuri, utatransform taasisi.